Bana, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Yako mengi, lakini kubwa zaidi bwana, rais wa klabu ya Yanga na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika anaendelea pia kupeperusha vyema bendera ya taifa hili la Tanzania baada ya kubeba tuzo na kuonyesha ukubwa mno barani Afrika, na si Afrika tu, dunia sasa inamtambua na kumwelewa Engineer Hersi Said. Mimi naitwa Cisco, niko hapa Florence Lenatus, tutakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Jaba Air Solutions International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno ukiwa nao kwa sababu mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi bwana, ukiwa na Jaba usalama wa mzigo wako utabaki mikononi mwao. Yaani wewe kazi yako ni moja tu, kurelax, kusubiri mzigo wako upokee vizuri. Florence Lenatus, uko vizuri?
Alhamdulillah.
Uzima upo?
Mambo yanaenda.
Ah?
Niambie ndugu yangu.
Bana, mimi sina cha kukuambia zaidi na zaidi kabisa ni tuzo ambayo ameibeba rais wa klabu ya Yanga, ndio, lakini pia ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, Wydad Casablanca, Young Africans, Wekundu Msimbazi Simba.
Eh. Engineer Hersi Said. Simba Sports Club.
Umeelewa vizuri eh?
Ngumu hao, ngumu kuitaja hiyo, lakini lazima tuiweke humo ndani.
Simba nayo ni mwenyekiti wao huyu. Yaani huyu ndo mwenyekiti wao.
Hawataki, wanataka yumo.
Simba Sports Club linapokuja swala na Simba anatakiwa wajivunie sana Engineer Hersi Said, kwa sababu ni mwenyekiti wa kuunganisha vilabu vyote barani Afrika na anatokea kwenye taifa lao.
Sawa.
Kwa maana Simba wakiwa wanataka mambo yakae vizuri, ni lazima wamtumie Engineer Hersi Said kwa ajili ya kurekebisha mambo vizuri.
Wataki wasitaki.
Hii kwa ajili ya nchi. Simba wanataka jambo kwa ajili ya bendera ya Tanzania.
Ya Tanzania. Lazima mtafute Engineer Hersi.
Umeelewa vizuri? Engineer, hebu tulegezee mambo.
Hebu tuelekeze bwana.
Tupe mbinu tunafanyaje hii?
Hii inafanyweje bwana? Hapa tunaendaje? Mangungu atakubali?
Ni ngumu. Lakini lazima ufanye hivyo. Umeelewa vizuri eh?
Haina shida. Ndio.
Sasa World Football Summit wamempatia tuzo ya kuhakikisha kwamba vilabu vya Afrika vinakuwa kitu kimoja.
Kimoja.
Umeelewa vizuri eh? Lakini mwenyewe Engineer Hersi Said amezungumza. Sasa tuanze kutia maneno yetu ama tukamsikilize kwanza Engineer Hersi Said alafu tutarejea tena hapa.
Tumsikilize mtaalamu wa mpira wa miguu.
Sawa.
Hello, naitwa Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Leo nina furaha kubwa sana kutoa shukrani zangu za dhati kwa taasisi ya World Football Summit, taasisi ambayo kwa makusudi kabisa iliona ina jitihada za kunialika kuhudhuria summit hiyo iliyofanyika Rabat nchini Morocco mwaka huu 2025. Katika summit hiyo ambayo iliwakutanisha watu wengi ulimwenguni ambao wanashughulika na mpira, lakini pia wanaotoa huduma katika nyanja mbalimbali zinazohusiana na mchezo huu pendwa ulimwenguni, waliweza kushiriki katika summit hiyo na kutoa michango yao mbalimbali. Taasisi hii iliona pia ina sababu ya kunipa nafasi ya kuzungumza kwenye platform maalum kabisa iliyoandaliwa kwa ajili ya kujadili maendeleo mbalimbali ya mpira. Katika platform hiyo, mada maalum kabisa iliandaliwa inayohusiana na maendeleo ya mpira barani Afrika kwa kufananisha na maendeleo ya mpira barani Ulaya. Na kupitia platform hiyo tupata nafasi ya kushiriki na nguli mbalimbali. Mkurugenzi kutoka Sevilla nchini Spain, mkurugenzi kutoka Feyenoord nchini Uholanzi na mtaalamu wa sheria kutoka ECA, European Club Association. Na platform hiyo iliendeshwa na dada kutoka Nigeria. Ilikuwa ni platform nzuri ambayo tulipata nafasi ya kushiriki, kuchangia mada mbalimbali, lakini pia kujifunza kutoka kwa wenzetu. Niwashukuru sana kwa nafasi hiyo adhimu ambayo nimeipata kupitia platform hiyo. Aidha, World Football Summit iliona isiniache hivi hivi. Kaona kwa mchango wangu ambao nimeufanya kwenye maendeleo ya soka barani Afrika, initunukie tuzo ya heshima inayoendana na mchango wangu katika maendeleo ya mpira barani Afrika. Tuzo hii nimeipokea na nichukue fursa hii kuwashukuru sana World Football Summit kwa recognition hiyo, lakini niseme huu ni mwanzo tu katika kuendeleza kutoa michango mbalimbali katika maendeleo ya mpira barani Afrika. Tuzo hii inakwenda kunipa nguvu. Sio mimi peke yangu, tuzo hii ni ya watu wote ambao tuko pamoja katika maendeleo ya mpira barani Afrika kupitia taasisi yetu ya ACA, lakini pia watu mbalimbali ambao wameshiriki katika maendeleo ya mpira barani Afrika vikiwemo vilabu mbalimbali vya kwetu hapa Tanzania na katika bara letu la Afrika. Nishukuru sana kwa award hii, lakini pia niseme ni chachu katika maendeleo ya vilabu vyetu barani Afrika. Asante sana World Football Summit, asante sana kwa mwaliko, asante sana kwa tuzo.
Bana, huyo ndio rais wa klabu ya Yanga, lakini pia ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika.
Barani Afrika.
Umepata kusikia kile ambacho amekizungumza, na ukipata kumsikiliza injinia kwenye hizi speech zake, unaona kabisa ni miongoni mwa watu ambao wana madini mno na wana madini kweli kweli. Ndio.
Of course, moja ya kiongozi ambaye mimi nikiwa kama Mtanzania au mpenda mpira wa miguu huwa najivunia sana kumuona kwenye soka letu ni Engineer Hersi Said.
Okay.
Huwa tunapenda kumuita the brain of African football. Ni basi tu nature ya soka letu huwa unajua sisi tunaathiriwa sana na nature ya soka letu. Ndio maana hapo tulivyokuwa tunahitaja Simba, mimi naamini tu kuna watu watakuwa wamejisikia vibaya, right?
Very sure.
Lakini moja ya kitu
Yaani sorry kuitaja Simba ya kwamba mwenyekiti wao, sasa hiyo si ndio ukweli?
yani kuna mtu hapendi tu kusikia hivyo. Lakini kuna mtu haupendi huo ukweli sisi.
Sasa kwa nini usipende na huo ndio ukweli?
Yaani kuna mtu hapendi huo ukweli.
Kwani Simba inapokuja swala la Afrika, mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika, Simba inajitoa. Sisi sio vilabu vya Afrika.
Ndio maana nikakwambia hivi, yani kuna mtu afurahishi, hawezi kujitoa, lakini hawezi kukubali huo ukweli.
Simba inajitoa iko wapi? Sasa lazima tuseme ukweli, haijalishi utaupokeaje, na ndio maana sisi tunaitwa Data Sport, yani tunazungumza vitu vyenye uhalisia.
Sports.
Endelea kamanda.
Bwana, kama nilivyokuwa nakwambia Cisco kwamba moja ya kitu ambacho mimi kama mtu ambaye napenda sana mpira wa miguu huwa najivunia sana kukiona nchini Tanzania ni taifa letu kuwa na mtu kama Hersi Said, the brain of African football.
Okay. Okay.
Basi tu kwa nilivyokuambia, nature ya soka letu inaathiri sana uhalisia wa mpira wetu wa miguu, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya watu hawawezi kumaccept Engineer Hersi Said, lakini ni moja ya viongozi bora sana, bora sana inapofika swala la mpira wa miguu wetu wa nchini Tanzania.
Yes. Ndio.
Angalia namna gani ambavyo ameongoza Young Africans toka ameweza kuingia madarakani up to now. Ni mafanikio mangapi ambayo Yanga wamefanikiwa kuyapata? Sajili ngapi ambazo Yanga ameweza kuzifanya zimewalipa mpaka leo?
Okay.
Lakini kwa nini tunamuita the brain of African football? Ni kwa sababu ya maono, ubunifu, lakini pia vitendo vyake anavyofanya katika soka letu. Sio kwa Young Africans tu, hata soka letu lote la nchini Tanzania kuna mchango ambao kupitia yeye Hersi Said tumeona kukua kwa soka letu. Tuzo hii Cisco tunaweza tukaiweka katika mafungu machache sana, kwa maana ya kwamba hichi alichoweza kukipata Engineer Hersi Said tunaweza tukakiona faida yake.
Okay.
Moja ya faida kubwa ambayo tumeipata kama taifa, si ndio? Ni kutambulika kimataifa.
Okay.
The World Football Summit, kama watu hawajui, ni mkutano ambao huunganisha wadau mbalimbali wa soka, wawekezaji, wakurugenzi wa vilabu mbalimbali kutoka vilabu yes, hapa duniani kuweza kukaa chini kuzungumza kuhusiana na muktadha wa soka letu.
Duniani kote. Yes. Wa maendeleo ya mpira wa miguu, so dakta.
Yes, wanazungumzia kuhusu hizi issue za teknolojia, soka la wanawake, fursa mbalimbali ambazo tunaweza tukaziweka kwenye soka letu, kuangalia namna gani ambavyo soka letu linakuwa duniani kote.
Yes. Very sure.
So kuona mtu kama Engineer Hersi Said kutokea Afrika, sio Afrika tu, nchi kama Tanzania. Unajua sisi kisoka, kwenye soka la Afrika Tanzania, au tuwezi tukasema sisi ni wakubwa kuzidi Morocco, sisi sio wakubwa kuzidi Ghana, sisi sio wakubwa kuzidi mataifa kama Egypt, Nigeria, of course.
Haiwezekani. Haiwezekani. Misri, yes, Morocco huko Afrika Kusini.
Sisi sio wakubwa hivyo, hatujawahi kushiriki hata World Cup. Yes, hatujawahi kushiriki hata World Cup.
Yes.
So ni jambo ambalo kimataifa tumeweza kutambulika kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Hilo ni moja, kwa sababu ya Engineer Hersi Said tayari kuna baadhi ya watu kutoka nje wameanza kujua kumbe Tanzania kuna watu ambao wanalijua vizuri soka letu. Hapo unapata hoja nyingine kwamba kuna uwekezaji ambao tuna expect kuuona kwenye soka letu.
Ni kweli. Ndio.
Sio Young Africans tu, lakini pia ni taifa zima kwa ujumla.
Yeah.
Kuna aina ya uwekezaji ambao tunaweza tukaja kupata kupitia Engineer Hersi Said. Unajua tunasema hivi kwenye maisha Cisco, ili mimi nikupe kitu lazima na wewe pia uwe na kitu.
Uwe na kitu, okay?
Right? Ndio maana kuna watu wanakwambia huwezi kukaa hapo chini ukawa unaombaomba. Unatakiwa uwe na kitu ambacho kitamshawishi mtu na yeye aje aweke kitu chake kingine kwako.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo leo watu kutoka nje wakimuona Engineer Hersi Said amepewa hiyo tuzo kwa sababu ya maono yake kwenye soka letu la Afrika au katika kuliunganisha soka letu, si ndio? Maana ni kwamba tuna expect kuona baadhi ya wadau wengine wa soka wanasema hebu twende tukawekeze Tanzania.
Ndio.
Pale kuna watu ambao wanaijua vizuri football. Lakini hii kutokana na nature ya soka letu, hii ikapate kuwa motisha kwa viongozi wengine wanaongoza vilabu baadhi hapa nchini Tanzania.
Sawa.
Nikiwa na maana Simba, sijui Dodoma Jiji, sijui vingine. Mimi naamini ni vilabu ambavyo wana viongozi wazuri sana, si ndio? Lakini Kwenye vizuri huwa kuna mwingine anafanya vizuri vizuri zaidi, si ndio?
Zaidi. Yes.
So Engineer Hersi Said tunamtemu kama mtu aliyefanya vizuri zaidi kwenye viongozi ambao wanaliongoza soka letu la nchini Tanzania.
Ndio.
Hii ikapate kuwa motisha kwa wengine kwamba guys, hebu na sisi tukajifunze kutoka kwa huyu mtu. Kuna kitu ambacho tunaweza tukakipata tukakipeleka kwa watu wengine na kikaonekana. Sisi
Ndio. Bana, ni Engineer Said huyo, rais wa klabu ya Yanga, lakini pia ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika ikiwemo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Young Africans yenyewe, bila kusahau Marumo Gallants, TP Englebert Mazembe, Al Ahly. Lakini taarifa hii zote hizo kina Stellenbosch zote, Al Masry zote hizo, yeye ndo anaziongoza kama mwenyekiti.
Stellenbosch usisahau, Almasri usisahau, usiwasahau MC Alger, TP Mazembe.
Wote hao umeelewa vizuri eh? Lakini taarifa hizi zizungumze ukiwa mwenyewe ama ukiwa kwenye kideo namna hivi, ndo unaweza ukazizungumza vizuri, usije ukazizungumza hivi akiwa anapita Emil Said, umeelewa vizuri eh?
Tuendelee. Au Michael Miava.
Au Michael Miava, umeelewa vizuri eh? Wanaweza kukupiga hata na
Yule hawezi kukubali.
kama Michael anaweza kukupiga hata na nyundo akisikia unamwambia Engineer Hersi ndo rais wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa klabu ya Simba, anaweza bora at least kidogo unaweza ukazungumza hivyo mbele ya nafikiri Emily, at least unaweza ukazungumza hivyo mbele yake akacheka, lakini Michael anaweza akakupiga yes kidogo.
Hawezi kukubali. Hawezi kukubali. Kidogo. Yaani hapo umesema kidogo.
Michael kama sio kupiga anaweza kazimia.
Kumbuka ile penalti ya Simba alikuwa amelala kabisa analia.
Shughuli ni nzito kweli kweli. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea pia kukupa taarifa njema nzuri bora na bomba kutoka hapa Data Sports. Mimi naitwa Cisco, umepata kusikia namna ambavyo Engineer Said, rais wa klabu ya Yanga, lakini pia ni rais ama mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika ikiwemo klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Mambo yamekuwa mazuri kwake na amepeperusha vyema bendera la taifa hili kwa maana ya Tanzania. Ikumbukwe haijawahi kutokea, na sasa dunia nzima inasema yule ambaye ameunganisha vilabu vyote vya Afrika ni mwenyekiti wa vilabu hivyo, lakini anatokea katika nchi ya Tanzania. Umeelewa vizuri eh? Tafsiri yake kongole kwake, kwa maana bendera yetu sasa ya taifa namna hii inaendelea kupepea. Lakini pongezi pia tuwape Young Africans kwa sababu wao waliona huyu ana maono na huyu anaweza kutufikisha sehemu. Kwa hiyo Yanga wakatuletea mtu ambaye na sasa anaonekana na Afrika nzima tunamtazama yeye kama mtu ambaye anaweza akauinjinia mpira wetu na kupeleka ukawa kama wa Ulaya.
Engineer. Of course. Of course. Yeah, nakuelewa sisi.
Umeelewa vizuri eh? Yaani injinia ataifanya Simba iwe
Kwa nini Simba?
kama sasa nataja baadhi ya vilabu ambavyo viko Afrika.
Umekazania hapo? Watakutafuta ndugu yangu.
Yaani injinia anaweza ikawa Simba iwe kama Real Madrid.
Watakutafuta.
Injinia anaweza kufanya Simba iwe kama Real Madrid. Anaweza kufanya pia TP Mazembe iwe kama Manchester United. Anaweza pia kuifanya labda Wydad iwe kama timu gani labda nani Man City, umeelewa vizuri eh? Lakini kwa hiyo wote wana Simba, wana TP Mazembe, wana Al Ahly, wana Yanga, waenjoy kuwa na Engineer Said kwa hiki ambacho anakifanya.
Waenjoy kuwa na Engineer Hersi Said of course.
Bwana, mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Odon Nuru.
Sawa.
Hakika amefanya kazi bora kweli kweli iliyotukuka, lakini tosha kukwambia tuendelea kusalia nasi kwa maana taarifa bora nyingi na nzuri zinaendelea kuja. Kwa heri.